Tumekutana na mchezaji ambaye anacheza ligi kuu ya Zanzibar hapa. Atatuambia anaitwa nani na tutazungumza naye machache, tu share experience, yeye anaitazama vipi ligi ya Tanzania. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nakwenda kuzungumza naye atuambie nini ambacho anacho. Bwana, mambo vipi?
Fresh, nakuaje?
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Kama kawa.
Bwana, kwanza tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Ayubu Kaheke.
Ayubu Kaheke, uko timu gani?
Nipo Malindi Sports Club.
Bwana, kwanza tunataka kusikia kutoka kwako wewe. Wewe unacheza nafasi gani?
Mimi nacheza mshambuliaji, nashambulia kutokea pembeni kushoto na kulia pia, hata katikati pia naweza.
Takwimu zipo?
Ya, zipo, zipo, zipo.
Au ndo giza?
Zipo kabisa, zipo za uhakika, zipo. Zipo.
Mangapi mpaka sasa hivi takwimu zinaongeaje?
Mpaka sasa hivi na goli 2 na assist 5. Lakini hiyo inatokana na uchache wa mechi nilizocheza, kutokana na mazingira yaliyotokezea tangu mwanzo wa ligi. Timu yangu ya mwanzo niliweza kufanya uhamisho kujiunga na Malindi Sports Club, kidogo ilikuwa na changamoto kadha wa kadha kuhusu wachezaji wote waliohamishwa kutoka katika klabu hiyo waliweza kuzuiliwa kwa muda kuweza kutumika. Kwa hiyo tangu msimu umeanza nimecheza mechi chache sana. Kwa hiyo sio mbaya idadi niliyokuwa nayo.
Bwana, kwenu nyinyi mnaitazama vipi ligi ya bara? Mkiwa huko Zanzibar, ligi ya bara nyinyi mnaitazama kwa namna gani? Ni ligi nyepesi au ni ligi ambayo mnaweza kupambana nayo?
Tunaweza kupambana nayo. Tunaiheshimu lakini tunaweza kupambana nayo.
Kwa mnaiona kawaida?
Ya, kwa mchezaji ataona kawaida kwa sababu ni sehemu ambayo yeye mwenyewe anawishi afike acheze. Kwa hiyo ataheshimu lakini ataona anaweza. Ya.
Watu wengi wanaamini kama ligi ya Zanzibar ni nyepesi sana, ni mara chache wachezaji wachache wakitoka Zanzibar kwenda bara huwa wanathibitisha, wanaonesha kile ambacho watu wengi wanakitamani. Kwako wewe binafsi, wewe unahisi hili limekaje?
Hiyo nafikiri ni mchezaji mwenyewe binafsi kwa sababu sio wote ambao wametoka huko wamekwenda kule wamefeli. Sio wote. Wapo ambao wamekwenda wamekuwa lulu mpaka sasa hivi ndio hao kina Feitoto wametoka ligi hii. Kwa hiyo sio wote, ni wewe mwenyewe tuna dhamira yako na upambanaji wako na malengo uliyojiwekea mwenyewe, lakini ligi ni ligi ya kawaida tu inachezeka ya kawaida.
Uhalisia wa ligi ya Zanzibar huku ukoje? Kule bara vitu vingi, mara unakuta timu zinapigwa faini kwa imani za kishirikina. Haya mambo huku Zanzibar yapo?
Huo ni mpira, mpira kila mmoja na imani yake. Ya, kila mtu anaweka dhana anayoamini yeye kwake, lakini ni mambo ambayo nafikiri katika football wengi wanaweka sana mbele. Ya, ingawa si wote wanaoyatumia lakini wengi wao wanayaweka mbele. Kwa hiyo hata huku pia yapo.
Kwa hiyo kuna timu unasikia zimefungiwa kwa sababu hizo.
Nyingi hazidhihirishi lakini zinafanya. Ila bongo sina inakuwa too much. Yeah, bongo inakuwa too much, watu wanadhihirisha wazi wazi, kwa hiyo inafikia mahala mpaka watu wanafungiwa, lakini huku kidogo yanakuwepo, lakini kwenye vilabu husika wenyewe kambini kwao, kambini. Yeah.
Malindi mpaka sasa hivi mko nafasi ya ngapi?
Malindi tupo nafasi ya 11 sasa hivi. Yeah.
Ligi bado mizunguko mingapi?
Bado mechi 4 ligi malize. Yes.
Wewe kama mchezaji malengo yako wewe ni yapi?
Kwanza kabisa kutokana na nafasi yangu ya nafasi ya timu yangu ilipo, naipambania timu yangu kwanza iweze kubaki ligi kuu. Ndio malengo yangu makubwa kwanza hayo. Alafu mengine ni kupambania namba yangu mwenyewe iwe nzuri kabisa, assist pamoja na magoli. Kwa hayo ndo malengo yangu makubwa katika msimu huu.
Hauna malengo ya kuvuka maji ukacheze bara?
Hayo ni malengo ambayo nayatamani kila wakati na nafikiri ndio kitu ambacho namuomba Mungu kila wakati.
Au rudi ukacheze hivi?
Yes, nahitaji nirudi bara, nikacheze bara.
Mchezaji gani kule msimu uliopita amekushawishi sana? Yaani ulikuwa unafurahia sana akiwa uwanjani?
KIPRE Junior wa Azam.
KIPRE, shabiki yake sana.
Yeah. Anacheza kama anavyocheza mimi. Ndio maana namuheshimu kazi yake, naiheshimu na nathamini sana mchango wake kwenye timu ya Azam. Wengi wake wanaweza sione, lakini mimi naona na naheshimu kwa sababu najua kile anachokifanya, ugumu wake na nidhamu yake ya mazoezi ili uweze kukifanya kile. Kwa hiyo naheshimu sana na napenda na enjoy ninapomtazama yule mtu.
Leo utamtazama
Lazima nimtazame.
KIPRE JR?
Yes.
Unapenda kumtazama akiwa uwanjani?
Sana sana sana.
Ukienda bara unatamani ucheze timu gani?
Napenda nicheze timu yoyote ya ligi kuu. Yeah, sijaweka malengo makubwa ya klabu moja niloichagua, hapana, sijaweka. Lakini ni nzuri sana nikipata klabu ambayo itanitangaza zaidi katika vilabu vile vinne vinavyohusika mashindano yale makubwa.
Unatamani kuingia hapo?
Ya, natamani.
Uzito huo upo?
Upo, uzito upo.
Miguu inaongea?
Miguu inaongea kaka. Inaongea sana.
Watu wawe na imani.
Sana kabisa.
Msimu wako bora ulikuwa unakumbuka ulikuwa ni msimu upi?
Nafikiri ulikuwa ni msimu wa kwanza kabisa kujiunga na timu yangu nilotoka Black Sailors. Nikitokea Miembeni. Nafikiri ilikuwa msimu wangu wa kwanza kucheza ligi kuu ya huku na ndo ilikuwa msimu wangu bora kabisa wa mashindano hayo. Nilifanya vizuri sana msimu huu.
Takwimu zilisemaje?
Nilifunga magoli mengi sana. Nilifunga magoli mengi, nilifunga magoli 12. Nilihusika kwenye magoli, nilitengeneza assist 8, nilihusika kwenye upatikanaji wa penalty karibuni 6. Alafu zote sikuwa napiga mimi. Ya, tulikuwa na specialist wetu wa kupiga penalty. Kwa hiyo nilifanya vizuri sana msimu ule, nashukuru Mungu.
Huwa unamtazama Charles Ilanfya?
Anamtizama sana rafiki yangu, mwanangu sana yule. Ndugu yangu kabisa. Ya, striker mzuri sana.
Ukipata neno la kumwambia utamwambia nini?
Asipende kuwaonea Yanga peke yake.
Kwani Ilanfya anaonea Yanga peke yake?
Sana. Kila msimu lazima wafunge
Kwa anaonea Yanga.
Yanga sana. Sasa kila anachokifanya kwa Yanga natamani nimuone akifanya mwendelezo katika mechi zote anazocheza. Ni striker mzuri, nchi hii haina striker kama Chazi. Tuna striker wa kigeni wengi kuliko wa striker wazao wanaofanya vizuri. Kwa hiyo Chazi ni striker anayemtazamia afanye vizuri ili aingie katika chati ya mastriker wa Bongo.
Ukikaa unadhani ukienda bara unaweza kutengeneza magoli mangapi kwa msimu?
Sijai kucheza ligi ya bara, ligi kuu ya bara. Kwa hiyo kwa kukadiria siwezi nikakadiria, lakini na imani nitafunga goli nyingi na nitatengeneza assist nyingi zaidi. Yeah.
Timu gani inakuvutia bara?
Mwandishi wa habari hilo neno kidogo linakuwa gumu kwa sababu naweza nikataja yani, okay,
Inakuvutia kiuchezaji, yani ukikaa ukiangalia kiuchezaji, yani aina yao ya mpira unasema mimi ningekuwepo hapa na hakika ningefanya mambo mengi makubwa.
katika falsafa za timu zinazonivutia na inanivutia sana Azam kusema ukweli. Azam inanivutia kwa sababu natamani pembe moja awepo KIPRE, pembe moja niwepo mimi.
Mlete balaa.
Hilo litakuwa balaa la kutosha sana ise. Itakuwa ngumu sana kutuzuia mimi na yeye.
Takwimu lazima zitazungumza.
Sana, lazima utatoa pointi 3 kila mechi.
Unafahamu makocha wanaofundisha bara? Wale Yanga, Simba, Azam,
Namfahamu wa Yanga Gamondi.
Miguel Gamondi,
Yeah, namfahamu.
Juma Mgunda,
Namfahamu pia Juma Mgunda.
kocha wa Azam FC.
Simfahamu.
Mfano.
Yeah.
Kati ya Juma Mgunda na Gamondi ungetamani ufundishwe na mwalimu gani?
Ningetamani nifundishwe na Gamondi.
Kwa nini Gamondi?
Amefanya vizuri sana msimu huu. Ndani ya ligi ya ndani na kimataifa pia amefanya vizuri. Kwa hiyo na ni malengo ya kila mchezaji kufundishwa na kocha ambaye amefanya vizuri.
Zungumza na mashabiki ambao wanafuatilia ligi ya Zanzibar kwa kumaliza.
Wasizitupe mikono timu zao, haswa timu yetu Malindi, waendelee kutuunga mkono. Tupo katika nafasi mbaya, tunahitaji kuikwamua timu yetu. Kwa hiyo wazidi kujaa kwa wingi kila tunapokuwa na mchezo. Hilo ni kweli, lakini nafikiri ni kwa wakati mchache ambao vilabu vingi vya bara au vya huku pia vimeweza kupata wachezaji wengi waliotoka huku wakiwa ni katika nafasi ambazo si za washambuliaji. Wengi wao wamepata nafasi za walinzi na midfielder kama ulivyosema. Lakini nafikiri washambuliaji wapo ingawa sio kwa sana, na hilo nafikiri si tatizo la Zanzibar peke yake. Hilo ni tatizo la nchi yetu kwa ujumla. Washambuliaji wapo, lakini kila mmoja na mtazamo wake. Kila mmoja na mtazamo wake.
Na nafikiri wapo wanaofanya vizuri. Wapo wanaofanya vizuri.
Sawa. Ni kitu gani ambacho kwenye career yako ya soka kilishawahi kukuweka katika mazingira magumu ukasema ilibaki kidogo uachane na mpira?
Ilitokezea kipindi fulani ambacho kuna mwalimu niliwahi kufanya kazi naye kidogo, alitokezea kuniandama sana kwa sababu nilikuwa mimi ni first 11 nacheza kwenye hiyo timu niliyokuwepo, lakini ilitokezea kama sijui kulikuwa kuna kitu gani, kuna changamoto gani, ila alitokezea kunionyesha dhamira mbaya sana ambayo sikujua tuna tatizo naye gani. Kwa hiyo zile changamoto alizokuwa ananiletea, yani nafasi yangu ananitoa mimi, anamweka mtu mwingine ambaye mpaka wachezaji wenzangu wenyewe wanalalamika kwamba kwa nini fulani hayupo, alafu anayechezeshwa nafasi yake hatusaidii kama fulani. Lakini kwa inanibidi mimi nikae kimya nisimface yule mwalimu.
Ile ilikuumiza sana.
Iliniumiza sana na ilinipelekea mpaka nikatamani kuachana na mpira yani kutokana na yeye, lakini nashukuru Mungu niliweza kuishinda ile changamoto mpaka sasa hivi naendelea na football.
Aliondolewa. Kitu gani ambacho unapenda na kitu gani ambacho haupendi kwenye maisha ya kawaida na kwenye maisha ya mpira?
Napenda sana mpira,
Kuangalia mpira au kucheza?
kuucheza mpira. Napenda sana maisha ya mpira yote kwa ujumla, kuuangalia na kuucheza pia.
Kitu ambacho hupendi?
Sipendi stress za mapenzi, sipendi.
Stress za mapenzi. Kwa maana hiyo umevuta jiko mapema ili usiwe na stress.
Yeah, sipendi. No, sipendi tu kujimix. Na yani hata kama ikitokezea changamoto yake waga sipendi kuipa nafasi kubwa. Waga napenda kuifanya ipite tu, niendelee na maisha mengine.
Timu za bara zinapokuja huku Zanzibar kwa ajili ya michuano mbalimbali kama Mapinduzi, michuano ya Muungano au hata mechi za kirafiki, wewe huwa unachukuliaje yani ile kama changamoto au unaiweka
Timu zinapokuja
timu za bara zinapokuja huku Zanzibar kwa ajili ya mashindano mbalimbali kama Mapinduzi na michuano mingine, wewe unachukuaje hiyo kama changamoto?
nachukulia kama opportunity kwanza ya kukuza ligi yetu, kwa sababu mechi zinapokuwa nyingi na mwingiliano, mchanganyiko unapokuwa mwingi wa vilabu vya bara na vilabu vya huku, hata watazamaji pia na wafuatiliaji wanaongezeka. Kwa hiyo kwangu ni kitu ambacho natamani kiwe ni mwendelezo, yani kiwepo mara kwa mara, kwa sababu ni kitu ambacho kina boost ligi yetu na watu wanafahamu kwamba Zanzibar pia kuna ligi, Zanzibar kuna wachezaji pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwaga nakifurahia sana.
Nakutajia vitu viwili, utachagua kimoja. Utachagua A au B? Joseph Guede, Fred Michael.
B.
Fred Michael.
Yeah.
Simba, Yanga.
Hapo no, sivyo katika hiyo.
Simba, Yanga.
No, sivyo katika hapa.